Atadruna ayuha almuslimun madha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an imraati allati habasat alhirrata walqittata hatta matat? Enyi ndugu zangu Waislamu, munafahamu jambo gani alilisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumzungumzia mwanamama mwenye roho mbaya, kumzungumzia mwanamama aliyefanya dhulma kubwa kabisa? Alifanya jambo gani? Alimchukua paka akamfunga, hakawa hampi chakula na wala hakumfungulia paka yule ili akajitafutie chakula. Paka akawa na kiu, paka akalia kwa sauti kubwa kabisa, hakuna msaada wowote anaopata mpaka paka yule akafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walaqad raaitu an sahibati alhirrati fi nnar walhirratu takhmushuha, kwa hakika nimemuona yule mwanamama motoni na paka alikuwa analipa kisasi, anazitumia kucha zake kumkwaruza yule mama katika uso wake. Ndugu yangu Muislamu, idha lam tajid adlan fi mahkamati dunia, ikiwa una kesi katika dunia hii na haujapata uadilifu, una kesi na Muislamu mwenzako au una kesi na mwenzako na mukapelekwa mahakamani, mwenzako akatumia pesa ili wewe ushindwe, na wewe ndio ilikuwa inahitajika ushinde na ukashindwa, farfa qadiyataka ila mahkamati al-akhirah. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia kata rufaa kwa mara ya pili, lipeleke jambo lako katika mahkama ya akhira, lipeleke jambo lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal qadi huwa Allah, hakika hakimu siku hiyo atakuwa ni Allah, washuhudu humul malaika, na watakaoenda kutoa ushahidi siku hiyo ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almalaikatu allati la ya'suna Allah, malaika ambao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wayafaluna ma yu'marun, na wanayafanya yale walioamrishwa.
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.